Na kochi Zuberi Mkalaboko, leo hii bodi ya ligi kamati ya masaa 72 imeweza kutoa adhabu kwa Young Africans kutokana na kile ambacho walikifanya siku ya mechi ya dabi iliyochezwa pale Jenerali Isamuhyo. Wameweza kupewa adhabu. Pengine kwa wewe umeipokeaje hii adhabu?
Bodi ya ligi wanaacha kushughulika na uhasama, wanapambana na adhabu. Yani wameruhusu uhasama, wanapambana na adhabu. Sasa liko tatizo mahala, hizi timu zetu zote hizi kumekuwa kuna hujuma nyingi sana za uhasama nje ya uwanja, kabla ya mchezo, baada ya mchezo, katika kiwango kikubwa kwa muda mrefu sana. Lakini nadhani ni kama hizi hujuma mamlaka za mpira zinakubaliana nazo, isipokuwa zina kama zinazuia hizi hujuma kwa kuweka adhabu peke yake. Lakini tukirudi, hizi timu zinahujumiana, hizi timu zinadhuriana kabla ya mchezo kupata matokeo, na ushahidi ushatoka maeneo mbalimbali tunaona. Lakini namna sasa ya kukabili ni kama mbinu hiyo hakuna, mbinu iliyobaki ni adhabu peke yake. Kwa mfano timu inadiriki kuto kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Kanuni ipo, lakini sababu wanazo za kuto kuingia. Kwani tusianze kufanya proactive measure kuzuia hivi vitu? Juzi Young Africans, juzi Simba, juzi imetokea kwa Azam, mpaka watu wanahisi mambo mengine, japo taarifa zina, yani watu wanahisi mambo. Kwa nini tumeruhusu watu wafanyane uhasama ila kwa kigezo tu kwa sababu kuna adhabu? Huu uhasama huu siku atakuja kufa mtu hapa kabla ya mechi, ndio sasa tukumbuke kufanya kazi ambayo inatakiwa kufanyika. Mpira ni mchezo kama michezo mingine yoyote, ilindwe kwa kanuni, ilindwe kwa taratibu, ilindwe kama burudani. Sisi tumeruhusu uadui, vita. Timu isipokuwa bingwa hapa ni vita, uadui, mnazushiana maneno, mnasemana kwa ubaya, chuki, ndio tumewatengenezea watu wa michezo nchi. Hebu nikuulize, Barcelona wamefungwa na Madrid michezo mingapi safari? Umesikia mtu anaenda chama cha soka kinalaumiwa? Umesikia mtu wanajua ni football na uwekezaji kiwanjani. Timu ikifungwa natafuta anwani mpya. Oh, amenunua mechi. Okay, inakuwaje? Kwa nini tutatengeneza uhasama? Ni kwa sababu viongozi wetu wa mamlaka za mpira hawa viongozi wetu tuna tatizo sisi. Sisi tuna tatizo. Tuombe Mungu atunusuru na hii hali ya watu kwenye mamlaka. Kwa sababu tatizo la hapa liko wazi, kuna uhasama wa timu kutafuta matokeo katika mifumo sio ya kimichezo. Kwa nini tusitekeleze utaratibu mzuri kuwajengea uwezo hawa watu wasifikie huko, tufikie uchezo mpira kiwanjani. Sasa hivi vita ya kutafuta matokeo hii imekuwa ni vita, yani vita physical battle, watu wanapambana wazi, uchawi, hiyo hiyo kuwegana dawa, vurugu kibao, wazi wazi, na kila mtu anaona. Sasa hii ndio inaleta shida, na mamlaka zenyewe zimejikita kwenye adhabu, zimeruhusu uhasama. Sasa huu uhasama huu ndio tunaona hizi adhabu. Wewe adhabu nafikiri watakoma. Mtu atakoma, hawa wanachangishana. Hii milioni 30 watachangishana tena. Watalipa, wanasubiri tena mkutane uwanjani. Lakini kwa nini tusiwajengee hawa watu uwezo? Wakumbuke hiki kinachoendelea. Siku za usoni tutapunguza mashabiki viwanjani, heshima za viongozi zinakuwa za ovyo. Ndio maana tutaulizana sasa kama timu zinakwenda zinawekeana dawa, zinatishana uchawi, zinatishana hivi, zinatishana hivi. Dabi tarehe 8 mwezi mwaka jana iliahirishwa mambo haya. Imerudia hii ya juzi tena, mtu anakimbia vyumba vya kubadilisha nguo anakuvalia. Juzi Zanzibar mtu kakimbia. Yaani ni hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwenye mpira wetu. Suluhu ni nini? Viongozi wa mpira wana mamlaka. Kaeni na hao viongozi wa hizi timu. Kinachoendelea, image ya mpira wa nchi inakuwa mbaya. Kama mmeshindwa kusimamia mpira, watu wakiingia kwenye vyumba, tuambieni shida iko wapi? Waiteni hawa. Kwa nini mnakimbia kimbia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo? Yanga kwa nini walikimbia kwenye vyumba vya kubadilisha? Mmewaita. Sababu zilizofanya ziwakimbize ni nini ili tushughulike nazo. Ikifika hatua basi, kwa kuwa tunataka kuleta heshima ya mpira wetu, mechi ikiwa inachezwa kwenye dabi yao hao, na sio dabi yao hao, dressing room isiwe ya mtu. Sisi tunataka tutatue tatizo. Kama wewe umepewa mwanja miliki yako, dressing room unamkabidhi mwenzako na funguo zake, shida inatokea wapi? Unazungumza hapo mechi moja hapa Pamba juzi juzi hapo mwaka jana hapo, vurugu, watu wanapiga dressing, huyu atakutoa funguo, huyu sio atakufanyaje? Ni kwa sababu tumeruhusu uhasama. Sasa football ya nchi yetu inakuwa, lakini viongozi wamedumaa. Mpira wetu ulivyo, yani mpira unakuwa, viongozi wamedumaa. Mpira unakuwa, akili ya commercial football kwetu imedumaa, sio commercial football. Na watu wanabeba hisia zao kuliko mimi nawachangia, mimi nawafuatilia sana mambo haya. Wanabeba watu hisia zao kuliko uhalisia. Ndio tunavuna hivi vitu tunavyoviona. Kwanza Yanga, Simba, wote kumejaa hisia tu kuliko uhalisia. Na ndio baada ya kupata ile drastic change ya haraka na kuona maendeleo kwenye mpira wetu yamebaki kama mazingaombwe.
Sasa hizi ndio akili za viongozi wa klabu. Haya mawaziri wa michezo nao watakuwaje? Mfumo wetu wa mpira wa nchi utakuwaje? Kama jambo kama hili tumeshindwa kukaa, kwa sababu wakati mwingine matatizo utakuwa mkae muyaone, bwana, tuna tatizo hili. Hii mikutano ya bodi ya ligi ya kila mwaka inafanya kazi gani? Ni kutungiana kanuni za kuvuna fedha, kudhibiti makosa ambayo yapo. Kwani kuwa na sheria ndio kuhukumu? Kuna sheria ya mauaji hapa, watu wameacha kuua. Dhibitini tabia za watu zinaopelekea kwenye mauaji. Dhibitini hao watu, ketini nao mwambie tunafanyaje. Kwa sababu hakuna mtu mimi si muumini wa timu inakimbia uwanjani kwa kavalia nchi. Lakini sababu ya kukimbia ni nini? Unaangalia matokeo ya kukimbia, sababu. Kwa nini timu zinakimbia? Maana tumeruhusu wafanyane ushenzi. Sasa ushenzi umevuka miko, yani unavyoona hivi ndio uchawi, fitna zimefika pomoni. Timu iko radhi ilipe hata milioni 200 ili ihakikishe inatupeleka furaha ya mashabiki wake ya matokeo. Lakini tuepushe haya matukio, ndio yanatupa wakati mgumu. Na bahati mbaya kama nilivyokuambia tayari, sisi ni sehemu ya matatizo, tukiwa tunaelezea matatizo, sio kuyatatua matatizo. Unanifahamu vizuri? Hapa mimi nimezungumza ili uyatatue haya matatizo, kaeni na watu wa hivyo vilabu, waambieni tunachokitaka kitu gani. Wewe kama utajihusisha na hivyo vitu katika mpira wetu, kwa sababu ya mambo ni nje ya uwanja, mnyime alama mtu ukiwanjani. Unajua mambo haya tunazungumza nje ya uwanja. Tengenezeni kanuni na utaratibu, lakini pia kwa kushirikishana ni vitu gani vinavyowafanya nyinyi mkimbie viwanja. Tuna moja mbili tatu. Tengenezeni kitu sahihi ambacho kitafanya hiyo hali ife. Kama kuna mechi yenu, kwa nini mfanyiane hivyo? Si mnataka kushindana, shindani kiuhalali. Kwani mtu timu ishinde mpaka mmwagiane dawa? Timu ishinde mpaka mloge? Ili timu ishinde kwani mpaka mfanye hivyo? Kwa nini? Kwa sababu yote ni hisia za kumwagiana dawa, kulogana, ndio kunatufikisha hapa. Nani sasa mwenye mamlaka anayeweza kutusaidia kutoka hapa? Ni hao wenye dhamana wako bodi ya ligi hapo. Na bodi ya ligi ni chombo cha vilabu. Hiki kikamati kiko chini ya bodi ya ligi. Hii kamati yao iko chini ya bodi ya ligi. Kwa hivyo wana nafasi ya kuketi na kuona wanafanyaje mambo yamalize. Lakini muda huo wanao, uwezo wanao. Maana tuna jamii ambayo iko sehemu ya matatizo, maisha yote ni matatizo kila siku. Sasa mimi siangalia adhabu, naangalia sababu ya hiyo adhabu. Haishughulikiwi sababu, watakimbia viwanja na watakimbia kama hatutotafuta sababu yao kwa nini wanakimbia. Sababu kwa nini wanakimbia ni kukaa nao kujua mnacho kinachowakimbiza nini. Kuna mazingira yako ni mchezo. Dhibitini hao mazingira yasiwepo. Tengenezeni mazingira ya usalama ambayo hata kuna mwingiliano. Na mtafanya kwa muda, baadaye watu watazoea. Sasa mamlaka zimekubali sarakasi ziendelee na tuna entertain bila aibu. Tunaona ni mazoea. Ndio maana sisi tuna ulimwengu wetu wa peke yetu wa Tanzania, wa peke yetu. Matatizo yetu na maisha yetu yako peke yetu, kivyetu vyetu. Tatizo kama hili, ili tatizo kama hili bidi limalizwe liishe hili.
Mkalaboko, hapo nataka kusema kwamba shida kubwa sana ipo upande wa uongozi.
Ni uongozi, kwa sababu tatizo liko kwenye, kwa sababu jambo lolote likitokea tunaangalia kichwa, sisi ndio kompyuta. Uongozi sasa, jamani, yeye hizi timu zinakimbiana uwanjani, dressing room wanaondoka. Wameondoka kwa sababu gani? Sawa, adhabu inasema ni marufuku kutoka dressing room. Kilichokuondoa dressing room ni sababu gani? Umeweuka. Kama kuna sababu, hizo sababu kwa nini tusiziondoe kwenye mchezo kuhusiana na aibu kama hizi? Ndio proactive measure. Fanyeni, chukueni hatua, makosa yasitokee. Sio makosa yatokee mjikite kwenye kanuni. Nimekwambia hivi, hawa wataenda kuchangishana hiyo fedha na mechi nyingine wakihisi uchawi watakimbia tena. Lakini tutafute kwa nini timu zifanyane ushirikina. Kuna mechi hapa Mashujaa wamerudi Rivers kilomita 2. Mashujaa wamerudi Rivers kilomita 2. Ki mpaka wanaingia uwanja wa nani ule? Lake Tanganyika. Rivers kilomita 2. Mashujaa wale. Kama kilomita 2 hivyo wamerudi Rivers. Sasa wewe tangu lini ukaona watu wanarudi Rivers?
Lakini kama ukiangalia hii inasaidia kwa upande wa vilabu hivi kufanya mambo kama haya katika sasa upande wa dabi ya Kariakoo. Huwa inasaidia hii au ni imani tu kutoaminiana?
Mimi nafikiri imani. Unajua imani ni matendo ya mtu. Sasa isaidie isisaidie ni aibu kwenye mpira. Hatushuhudii si mpira watu wanashindana kurogana. Sisi tuna mpira watu wanashindana kurogana. Watu wanashindana fitna. Wanatafuta mashabiki. Nani atakuwa kiongozi atusaidie sisi? Unanifahamu vizuri? Yaani tunaishi dunia ya kwetu bila kuambia. Kuna wakati ukifuatilia hii taifa tuna kazi hili kwenye michezo. Inachekanga mpaka nakosa. Hii taifa hili. Kwanza sasa hivi kila mtu ana maoni kwenye maendeleo. Unajua hakuna taifa linaloongozwa na maoni. Bali mataifa yanaongozwa na maono, sio maoni. Mtanzania ukitoa maoni, hivyo hivyo. Yale madrone wanatengeneza Irani yale ni maoni yale. Si maono ya watu tu, mtu mmoja anakuwa na maono, watu wanayaona wanayabeba. Sasa sisi tunaendelea maoni. Sisi tumefunzwa shuleni.
Mifumo yetu ya historia ndio fundisha matatizo, matatizo. Matokeo yake kila siku tukia mtu anahoja zile za kwenye essay. Nchi haiwezi kuendesha kama tuko kunaandika essay. Umeelewa vizuri? Unajua essay insha. Unaandika insha, essay ndio insha, sio? Ndio kama yani nchi sisi tunaendesha kama tunaandika essay, insha.
Wame deserve kupewa hizi milioni faini ya milioni 30 au pengine adhabu imekuwa kubwa zaidi?
Anafikiri ni adhabu ya kikanuni. Mimi sitakaza kadha na kanuni. Ni kosa lile lilifanyika. Lakini kulitatua lazima itafute sababu. Kwa nini makosa haya yanajiendeleza? Sio Yanga tu wametoka si Azam juzi juzi hapa, wametoka si nani, sijajua utaratibu wa, kwa sababu ile Mapinduzi ni muungano, haiko chini ya bodi ya ligi. Ni ile iko chini ya muungano wenyewe wanaandaa ile kamati yao. Muungano Simba amevalia kwenye mechi iliyopita, dabi iliyopita Simba kwenda sio wazee weupe sio wamekuja sio. Tunakumbuka mambo wafupi sio nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina consistency. Hilo ndio tatizo kubwa naliona.
Sawa. Hapo hapo tuzungumzie kuhusiana na tuzo ambazo zimetolewa juzi. Tumeona Baraza la Michezo Tanzania BMT wameweza kutoa tuzo, wamewapa Simba kuwa klabu bora ya mwaka 2025. Lakini watu wengi wamekuja na maswali mengi kwamba kwa nini Simba kapewa hii zawadi, amestahili? Na baadhi tumesikia anasema kwamba hata kama wangepata makombe 200 ndani ya ligi ya Tanzania hayana thamani kama ambavyo Simba walifanya kwenda katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe umeipokeaje?
Tuzo za BMT ni kuonja chumvi na sukari. Kuonja chumvi na sukari kwa maana tuzo hizi zimeonyesha heshima na fedheha. Tuzo za BMT zina heshima na fedheha. Nasema hivyo sio kwa bahati mbaya, nasema hivyo kwa sababu nikiangalia wakati wanatoa tuzo watu hawa na kile ambacho kilijieleza kwenye tuzo na vigezo ambavyo wamevitoa, kwa haraka haraka ukivitazama unaona kama havitutoshelezi kwa sifa. Nitakupa mfano. Tuzo ile ni tuzo ambayo imesema klabu bora ndani na nje ya nchi, lakini nimemsikia Neema Msitha akihojiwa na vyombo vya habari, anasema wao wanaangalia nani kafanya makubwa kimataifa. Basi sawa, mwandike tu tuzo ya klabu bora iliyofanya michuano mikubwa kimataifa. Msiseme ndani na nje, maana kwa maelezo yao kuna ndani klabu bora msimu wa 2025 kuna michuano ya ndani na si ndivyo andikwa au si ndio maelezo hayo? Mseme tu klabu iliyo tuzo kwa wanamichezo wanaofanya vizuri kimataifa, hakuna anayegombana nao. Lakini kwa mataifa na watu watahoji tumepata nini? Sawa, walikuwa na medals, walivaa medals zile za walizovaa kwenye ile finali Simba, sio? Lakini tuzo hizi ni kuonja chumvi na sukari. Hapa pana utamu, hapa unagundua ho, kwa pamoja chumvi na sukari unaonja kwa pamoja, kwa namna ambavyo wana stem. Lakini tumekuwa tunakuwa na lazima ziwe katika msingi ambao unakuwa yani tusiwe na hoji. Unajua ukiandaa kitu chako kitengenezee hoja, watu wasihoji, ndio utaratibu mzuri. Wasihoji vipi? Weka sifa bayana. Unaposema tuzo za klabu ifanya vizuri ndani na nje, alafu unasema kigezo kimataifa, bora useme kimataifa, wanaweza wasioji saba, labda kimataifa kwa sababu walifika finali msimu ule. Lakini sasa tusubiri sasa tuzo za klabu bora ya ndani, maana bora useme sasa na klabu bora ya ndani, sababu tunafahamu kuna wachezaji wanateuliwa mchezaji bora, labda kapigiwa na juzi Bruno Fernandes, tumeona tutoe mifano ya wenzetu, mchezaji bora na anachaguliwa kwa ubora wake ndani, lakini ukitaka kwenye msimu mzima kuangalia na vikombe, kasaidiaje timu, MVP, kuna vitu vingi vinaangaliwa. Sasa sisi tuseme tu hii BMT ni tuzo ya wachezaji waliofanya vizuri kimataifa. Kwa kina Simbu ndio Simba labda kwenye football kwa sababu alicheza finali alikuwa na medali, sawa, labda inaweza kuwa sawa. Lakini lisitoke anwani klabu bora nchini. Nchini michuano ya ndani. Sasa nchi zina michuano yake ya ndani, inaweza ikaleta ukakasi. Sasa muwe mnaandika vizuri ili watu wasiwahoji. Mimi nafikiri akisema katika timu iliyofanya michuano ya kimataifa vizuri mwaka jana, tungehoji kombe tukasema walifika finali, walivaa medali. Kwetu ni heshima kwa sababu walifika finali. Tu lazima kombe finali walifika. Na nyingine siku nyingine wenzetu wakishia group stage, nyewe mmefika hata robo, utasema kwa hii ndo ilifanya vizuri msimu mpya. Wala ndio ubaya.
Lakini isiandikwe kujumuisha ndani na nje, kwa sababu ndani na nje ndio watu watahoji, mbona tuona hawajawa na ngao ya jamii, hawajawa na NBC, hawajawa na CRDB, inakuwaje klabu bora? Waliohoji klabu bora ni anwani ya ile tuzo ilivyoandikwa pale, na wasiwapuuze. Tusilazimishe mawazo yenu kwa ya wengine. Andikeni pale hatuoto. Mimi hata binafsi siwezi kuhoji nikiona tuzo ya vilabu vilivyofanya bora kimataifa. Simba wamefika fainali, sawa, wamefika, si walipewa na medali, walikuwa sahihi. Lakini ukisema klabu bora ndani na nje, hapo ndani bora walikuwa hoi, uko nje walisogea. Kwa hivyo ni anwani ya tuzo. Sasa nafikiri sijui kama waliliona hilo. BMT tuzo zao wanaandika wana michezo wetu walifanya vizuri kimataifa, itawasaidia klabu iliyofanya vizuri kimataifa. Ukisema ndani na nje, ndani huko hakukuwa na kikombe hawa, nje walifika fainali. Ungesema imefanya vizuri, isingekuwa na maneno.
Sasa wakati Yanga wanapewa tuzo hiyo ya kufanya kuwa klabu bora mwaka 2023, waliweza kutoa maelezo kabisa kwamba wamepata tuzo hii kwa sababu hii na hii na hii. Pengine wanapaswa kuitoa maelezo vizuri katika hii tuzo safari.
Nimesema hivi, tuzo hii ikitoka iwe na maelezo ya wazi. Hoja zilizotolewa sasa kwamba hii ni tuzo kwa sababu mtu kafanya vizuri kimataifa, amesema yule Neema Msitha kwamba sisi vigezo tunavyoangalia ni tuzo watu waliofanya vizuri kimataifa, sio? Lakini maelezo mbona yasemi kimataifa? Maelezo ukiyafuatilia vizuri yamezungumzia klabu bora ndani ya msimu. Sasa ndani ya msimu, ndani ya NBC Tanzania ama nje, ni bora iseme bwana, tuzo ya klabu bora kimataifa iliyotuwakilisha kimataifa. Hakuwezi kuwa na mjadala, tutajua hao walifika fainali na walipata medali pale Zanzibar Amani siku ile na RS Berkane. Hawezi kuwa mjadala hapo. Lakini ukisema klabu bora kabisa nchini mwaka 2025 kwa kigezo bora nchini, utaangalia na mafanikio hapa ndani, utaleta nongwa. Utaleta nongwa. Utaleta nongwa. Waandaji wanalazimisha nongwa. Andikeni tu klabu iliyofanya vizuri kimataifa. Tuzo ya BMT wametoa na wasibadilishe lugha. Tumewasikia wamesema. Nimemsikia Neema Msitha mimi alimenukuliwa kwamba hii wanaangalia vigezo vya kimataifa. Kwa sisi tunaangalia yote alipata mafanikio kimataifa ndo anastahili tuzo. Isije katokea mwaka hapa watu hawajafanya vizuri kimataifa ikatafutwa anwani mpya waseme vigezo vya ndani. Tunaona mambo haya. Unaona mambo haya. Amenukuliwa anasema tunachoangalia ni general performance katika michuano ya kimataifa. Mwaka jana mwaka huu wameishia group stage yao. Kisije katumika kigezo cha ndani. Mwaka huu wameishia group stage wote wawili wale. Safari hii kasema wanaangalia makubwa kimataifa. Simba kapewa kwa sababu kafanya makubwa kimataifa. Mwakani watatumia kigezo gani? Wote wameishia group stage kwa sababu tuzo hiyo mwaka 2025. Sawa sawa. Msimu wa 26 27 wote wameishia group stage yao. Kisitumike kigezo kwamba kwa sababu ana kikombe. Sawa sawa. Fanya ndo tumeenda na safari wanaanza CAF Champions League waishie group stage. Kwa sababu hii si 26 25. Tuzo ya mwaka huu inatakiwa itolewe mwezi wa tatu, kama sio mwezi wa tatu hivi wangapi? Sio? Wasitumie kigezo tena cha loko. Kisiame kigezo. Kimataifa wote wameishia makundi. Loko tunafahamu Young Africans wanaongoza. Wasibadilishe lugha. Watu wamenotice. Sawa? Ndio maana nikasema vigezo hivi ambao unakuwa unachezesha guruguru, kiki unacheza ile guruguru unachezesha hivi unafunika. Kete nasoma wapi? Sketi habari ya kusoma wapi? Hapana. Wasibadilishe vigezo tena. Tumewanukuu na wamenukuliwa. Wamesema moja kitu ambacho kinatoa nafasi kwenye tuzo ni michuano ya kimataifa. Sawa sawa, hakuna mtu mwenye shida. Safari hii wameishia group stage wote. Mwakani asibadilike, klabu bora isibadilike. Kisitumike kigezo cha ndani kwamba oh, ana vikombe vingi, oh, sikapata hiki, oh, si bingwa NBC, isigeuke. Tutafute vigezo vya kimataifa hivyo ambavyo wote wameishia group stage. Watagawana tuzo basi. Sababu ndani sio hoja.
Ndani sio hoja kasema.
Kwa namna ya maelezo yao ya safari hii, hoja sio michuano ya ndani. Sasa safari hii wameishia group stage. Wanaweza kumpata Singida nani Azam kwa sababu kaenda naye group stage.
Lakini kwa sababu hiyo ndio kitu cha kufikiria. Wasibadilishe hoja.
Sawa.